Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu.
Maneno yako yanainua, maneno yako yanaponya, maneno yako mfalme yanainua, mfalme wa majeshi. Ninakusihi Yesu, maneno yako yatakapoenda kupita yakawa sababu ya kuinua nafsi ambazo zimekata tamaa, yakawa sababu ya kuganga jeraha ambazo zime mfalme wa majeshi. Kuna watu ambao wamejeruhika, nakusihi yakawe sababu yako ya kuwaganga jeraha kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na kila mpango wa adui. Ninateka anga la mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu yoyote iliyojipanga, nguvu yoyote iliyojipanga kuharibu neno, ninaipiga kwa nguvu ya jina la Yesu, ninaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba utulivu wako mfalme wa majeshi. Ninakusihi Yesu, kaachilie utulivu wa kimbingu, utulivu wa kimbingu ukawe juu ya watoto wako, ili Yesu neno lako litakapoenda kupita likawe sababu ya uponyaji, likawe sababu ya kuinua, likawe sababu Yesu ya kukata kila kifungo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu, vile nimesimama hapa kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji kwa ajili ya kusema nasi, lakini nataka nikwambie katika siku za kuwa makini na kufurahia na kushangilia ni semina ya Pasaka. Pasipo Pasaka, kuhubiri kwetu, kuitwa kwetu wa Kristo, kuitwa kwetu tumeokoka, hakuna. Hapa ndio penye miujiza yote. Wachana na Krismasi, mtoto anazaliwa tu, hata hujui kwamba atakuwa mwizi, atakuwa muuaji, atakuwa mtu wa namna gani, lakini matokeo ya mtoto ndio anayoleta furaha kwa familia. Nataka tumshangilie Bwana Yesu wakati mtumishi anakuja, neno limeshaombewa. Hebu simama umshangilie Bwana Yesu kwa furaha. Pigie Bwana Yesu makofi yako mengi.
Akubariki sana. Yesu akubariki sana. Mtakatifu mlango wa 18. Luka Mtakatifu mlango wa 18. Namshukuru mchungaji sana, ametoa kitu kizuri sana. Ndio hicho sasa.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu. Luka 18 mstari wa 31 hadi 34.
Amen.
Akawachukua wale thenashara
Hao tenashara akawaambia, tazameni,
akawaambia, tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu,
tunaelekea Yerusalemu
na mambo yote yatatimizwa
na mambo yote huko yatatimizwa.
Mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii,
Yesu ambaye aliandikiwa na manabii
kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa,
atatiwa mikononi mwa watu wa mataifa,
atafanyiwa dhihaka,
atadhihakiwa,
atatendwa jeuri
atafanyiwa jeuri, atatemewa mate,
na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi,
alafu atapigwa mijeledi ya mfululizo,
kisha watamuua,
mwishowe watamuua.
na siku ya tatu atafufuka.
Lakini alivyo mwanaume, siku ya tatu atatoboa, atatoka kwa ajili ya watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Upenyo umeshatoka. Mwanaume anatangaza kitakachotokea wakati hawajamkamata. Tuna mwanaume ambaye anatangaza ushindi akiwa hajafa bado. Nataka nikwambie huyo ndiye tunayemwabudu. Twende maliza mzee.
Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo,
Inawezekana hata nao kaa hapa usielewa, yaani usielewa hata kidogo, na ndio maana hata hutaki kusema amina, unaniangalia kama nimekunyima ngaraumu.
na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao,
Angalia hilo jambo lisije likawa limefichwa kwako.
wala hawakufahamu yaliyonenwa.
Naweza nikapiga kelele hapa mpaka baadaye tukabaki tunaangaliana. Angalia hilo jambo. Sema hilo halitakuwa la kwangu. Mimi nitamuelewa Yesu na nitapata upenyo na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Bwana Yesu, angalia hicho kichwa kilivyokaa, ni upenyo, Mahali kulikuwa kumezibwa na ushindi kwa ajili ya Yesu kufa. Amina. Nataka tufundishe watu ukweli.
Hii mambo ya kuinama kwa sababu yetu Yesu amepigwa, alafu hata hujaokoka unajua mchungaji, alafu unakuwa mnafiki, unainama sio, unajua Yesu aliumizwa, unajua acha unafiki. Alafu ukimaliza unakunywa chupa nzima ya waini unajumulisha na ya zebingo kama 4, alafu unainama unasema Yesu ameumizwa, tusile hata nyama. Yaani unajua unafiki wa hali ya juu ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ungejua huyo mwanaume alikufa kwa ajili yako tena ungeshangilia. Halafu ungekula chakula ufurahi. Wacha nikwambie basi, ngoja nikuonyeshe kitu fulani. Kwanza lazima ujue kuna aina kama tatu za vifo ili tujue hiki ninachoongelea. Naomba unielewe leo unafundisha. Mwambie mwenzako mwelewe mwalimu. Kuna mtu hajamsemesha mtu. Kifo cha kwanza ni cha roho. Amina. Mtu yeyote ambaye hana Yesu amekufa rohoni. Mtu yeyote ambaye hata kama ni mchungaji, hata kama ni askofu, hata kama dini yake ndio kubwa kuliko ya shetani, lakini hana Yesu ndani yake, ni mfu. Ni maiti inayotembea, inayotafuta mahali jeneza lake liliko ili iingie kaburini. Naomba nieleweke. Mtu yeyote anayeshinda wokovu ni maiti. Amekufa wapi? Ndio maana aliulizwa Adamu, Adamu uko wapi? Alishakufa rohoni. Kama hujaokoka, nisikupake mafuta, kila mtu atabeba la kwake. Wewe ni maiti inayotembea, unatafuta jeneza uingie kwa kaburi. Sasa mbona anahubiri injili ya uwanjani? Hata na huu ni uwanja. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mtu yote aliyokoka lakini anakona kona ni maiti iliyobeba jeneza lake, lakini imeliweka kwenye mfuko, inatafuta kaburi. Kifo cha pili ni kifo cha mwili na damu, wanakufa wanadamu. Sema cha wanadamu. Ukisikia wanasema simbali, simbali, karibu, karibu, utakwenda mwenyewe huko, tutarudi nyumbani ulakande, na wewe tabakia huko. Unajua amekwenda. Hicho ni cha wanadamu. Na ninataka nikwambie, kama unafikiri watalia, saa nyingine hawatalia kama kutakuwa na chakula. Nishakwambia kifo cha Yesu ni upenyo na ushindi kwa watoto wake. Nataka nikwambie, umekuja kutangaziwa upenyo, umekuja kutangaziwa ushindi. Yesu amekuja kutangaza upenyo na ushindi. Wow, huyo mwanaume ameamua kuja. Hawaambie maadui zako hata nijapokufa tutaishi. Wow, amekuja kutangaza. Anawaambia maadui, wow, sisi tutaishi. Ni upenyo na ushindi. Wote jua. Yesu amekuja kutangaza sura mpya. Amekuja kutangaza wakati mpya. Amekuja kutangaza msimu mpya. Nataka nikwambie huu ni msimu mpya wa upenyo na ushindi. Yesu hakufa kama boya. Maboya ndio yanakufa yanabaki huko. Yesu ni kifaru, mwanaume wa wanaume, majembe greda ya greda, alikufa akafufuka. Huyo ndiye mshindi. Ndio maana unaona tuna ujasiri. Kama angebaki huko hata hapa nisingekaa. Ningekuwa ninatetemeka nyumbani kwangu. Paka panya angepita ningepiga yowe. Hayo nataka nikwambie hata shetani akija na mama mkwe, nataka nikwambie Yesu ni mwanaume wa wanaume. Yesu ni mwanaume wa wanaume. Huyo ndiye nimekuja kukuletea habari zake. Muulize mwenzako bado una huzuni? Akikwambia ndio, mwambie umelogwa. Basi twende kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie vibaya kama hajatabasamu amelogwa. Bwana atusaidie sana. Hicho ni cha pili. Cha tatu ni kifo cha Yesu. Cha tatu ni kifo cha Bwana. Cha tatu ni kifo cha Bwana. Naomba nikidefine kwa Kiingereza nirudi kwenye Kiswahili. Kifo cha Bwana Yesu. Kiingereza ambacho nimepewa na Roho Mtakatifu, sijachukua mahali. Is a hope to live again forever. Is a hope to live again forever. Ni tumaini la kuishi tena milele. Ni tumaini kwamba tutaishi tena milele. Nataka nikwambie alikuja kutangaza tutaishi tena milele. Waliokoka hata wajapokufa wataishi Bwana. Akina Luka na akina Petro wanakusubiri. Siku jamaa likipiga parapanda, wewe hakikisha tunaonana. Kama hujaokoka njoo chap uokoke.
Bwana atusaidie sana. Ndio maana kwenye wokovu hii hapa. Na ninamuomba Yesu muda wote nitakaa hapa. Mtu yote wa kona utashuka stendi ya Yona. Usipoliwa na mamba, utaliwa na nyangumi. Nyangumi akikukosa bahari itakumeza. Ukikosekana na bahari, jua likupige mpaka urudi ukiwa mtu safi. Na hicho ndio kifo cha Bwana Yesu. Sasa niambie, hicho ni kifo kweli? Sio kifo. Sio kifo, ni njia anatengeneza. Ni tumaini anakutengenezea. Mambo gani yamekufa? Maana nataka nikwambie yataishi tena. Jambo gani ambalo lilikuwa limekufa miaka yote, Yesu amekuja kutangaza litaishi tena hilo jambo. Hilo jambo litaishi. Hiyo ni afya yako. Leo nimeambiwa mpaka wenye afya ambazo zina kansa, zina HIV, zimedhoofika, Yesu anaziinua tena. Yesu anaziinua tena. Yesu anaziinua. Yesu ameniambia mambo yataishi tena. Mwambie mwenzako yataishi tena. Mwambie una heri ya kwako yataishi tena. Tafuta watu watatu wewe mwambie una heri yataishi tena. Mwambie yataishi tena. Rakariamoko pashendereka ya karamu. Naona mambo ya ajabu sana. Ninaona mambo ya ajabu. Ninaona mambo ya watu yakiishi tena. Ninaona mambo ya watu yakiishi tena. Ninaona watu mambo yao yakiishi tena. Yaliyokufa ninaona yakiishi tena. Sijajua kuna mambo yataishi tena. Naona mambo yakiishi. Ni tumaini la kuishi tena milele. Ni tumaini. Hata kama iko miaka 100 ulioteseka, Yesu anabadilisha kwa sekunde. Nataka nikutangazie yale yaliyokuwa magumu, ni tumaini la yayo pia yataishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiki ni tofauti na cha wengine. Sio total disappearance, sio kupotea milele. Hii ni tumaini la kuishi tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho kifo ndio tusikitike, tuache unafiki. Huko ananiamini, waambie hata kufa kabisa, lakini muuliza anaamini? Ngoma iko hapo. Ndio maana ukiona tumejikunyata hivi, tunaenda hivi, ujue kwamba kuna shida mahali. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, bado sitaogopa. Kwa nini? Uko na Bwana Yesu. Hata kama kuna shimo mbele yako, hata kama kuna kaburi, nataka nikwambie uruhusiwi kuogopa. Yuko Yesu. Kifo cha Bwana Yesu nataka nikwambie, alikuja kutangaza tu. Akatangaza, anatangaza hivi, natangaza kusema kuanzia leo wewe wote wanaoishi juu yangu hawatakufa. Mambo yao yaliyokufa yataishi, na yaliyokuwa yameuawa na wachawi watayatapika, yaliyokamatwa na maajenti watayaleta wenyewe. Nini kimekufa kitaishi. Ni upenyo. Alikuja kutangaza, kulikuwa na mahali kuna kiambaza, asema kiondoe. Alafu akatangaza bendera. Hebu peperusha bendera, kitambaa changu wapi? Peperusha bendera kidogo hivi. Hiyo ndio bendera ya ushindi huo. Hebu hiyo ndio bendera ya ushindi, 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 ushindi. Ushindi, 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 ushindi. Oh, ushindi, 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 ushindi. Oh, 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 ushindi, ushindi. Ushindi, ushindi, ushindi. Ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja na mahali tunataka tuende sasa. Mathayo 27 50 51.
Soma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akiitoa roho yake.
Akapaza sauti tena tena kwa nguvu, Ndio akatoa roho yake.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
Tazama, oh, likapasuka vipande viwili, kikaanzia mbinguni mpaka duniani, nchi ikatetemeka sana, miamba ikapasuka.
toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Amen.
Sema amina. Kifo cha Bwana Yesu nimekwambia ni upenyo na ushindi. Nataka nikwambie kulikuwa na mambo yamefichwa. Mwanaume amekufa, pazia linapasuka, alafu unayaona. Pazia linapasuka, unayaona. Unajua kulikuwa na mambo mengine ya siri. Kabla Yesu hajafa, kuna watu walikuwa wanawakilisha wengine huko. Baada ya kufa, nataka nikwambie tunamfesi patakatifu pa patakatifu wenyewe. Tunakutana na Yesu uso kwa uso. Kabla hajafa, pazia limetutenga. Baada ya kufa, upenyo wa kuingia ofisini kwa Yesu mtu mmoja mmoja. Unaingia na miguu yako miwili na mikono yako miwili na macho na meno yako yote yaliyosalia. Bwana atusaidie sana.
Kifo cha Bwana Yesu ni upenyo. Maana yake nini? Kuna pazia litapasuka. Watu wasitegemee kuomboleza, watu wategemee kuna mapazia yanapasuka. Kuna mapazia yalikuwa umewekewa. Tena hilo uliwekewa na kamanzila jeusi. Nataka nikwambie linapasuka. Linapasuka, linapasuka. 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 Oh, watoto wote waliowekewa mapazia yanapasuka, yanapasuka. Linapasuka. Msaidieni, msaidieni chapu chapu. Saidieni, mapazia linapasuka, hilo pazia. Hilo pazia linapasuka, alafu anaingia huko mtoto. Hilo pazia linapasuka, hilo pazia linapasuka, hilo pazia linapasuka, hilo pazia linapasuka, hilo pazia, hilo pazia, hilo pazia, hilo pazia, hilo pazia, hilo pazia linapasuka, linapasuka. Mapazia yanapasuka. Ngoja niwaambie, Yesu alifanya kitu cha ajabu kuliko vitu vyote. Kumbe kabla hajafa kuna mambo yalikuwa yamefichwa. Kuna mapazia yalikuwa mbele za watu. Kuna mapazia mengine ni meusi ti. Kuna mapazia mengine ni ukuta wa Yeriko. We mtoto nisikilize, una pazia kubwa sana, nisikilize na kuona huko nyuma. Sikiliza na leo ndio linaondoka. Kuna mapazia mengine yalikuwa yamechomelewa kama magri. Lakini nataka nikwambie kuna mapazia watu walikuwa wamebeba ya magonjwa. Kuna mapazia ya umaskini yalikuwa yamekaa juu ya watu. Kuna mapazia ya ufukara. Kuna mapazia ya laana. Nataka nikwambie mwanaume alipokufa likapasuka kutoka mbinguni mpaka likashuka duniani, likapasuka mpaka chini, likapasuka. Yatapasuka, hakuna litakalobaki hapa, hakuna litakalobaki. Mapazia yatapasuka, yatapasuka, yakapasuka. Ni upenyo na ushindi. Maneno ya ufunuo kwako, maneno ya kinabii kwako, maneno ya kinabii hayo kwako, hayo ni maneno ya kinabii. Wako wapi watu walioona mapazia yakipasuka wakanyamaza? Hawapo. Wako wapi watu waliona yakipasuka wakapiga kelele za shangwe? Wako wapi? Mambo gani yalikuwa yamekuwa magumu? Mambo gani kwako yalikuwa yamekuwa magumu? Ni nyumba ndio ilikuwa imekuwa ngumu. Oh, ni elimu, oh, ni kazi, oh, ni biashara. Nataka nikwambie Yesu amekuja kutangaza leo kwamba pazia lako linapasuka, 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 pasua, linapasuka, pasua kuanzia duniani mpaka pasua, linapasuka, linapasuka katika jina la Yesu. Yanapasuka. Wewe hujaelewa. Yesu ameleta unabii. Kifo chake ni upenyo. Upenyo ukatoka likapasuka. Kama kulikuwa na vitu vya siri tukajua. Ilikuwa watu wanaandikiwa vyeti vya kwenda mbinguni. Unaenda kwa huyo mtu anaandika, anakuandikia wewe ni mtakatifu. Baada ya Yesu kuja akapasua hilo pazia. Nataka kuambia wakafia mbali na ujinga wao. Alafu wokovu ukaja, wokovu ukaja. Bwana Yesu atusaidie. Mambo, ngoja nikwambie hiki kifo cha Yesu ni ufunuo nakupa. Yako mambo yalikuwa kabla Yesu hajafa yamefichwa. Watu hawakuyajua. Watu hawakujua kwamba ikufa kwa Yesu kutakuwa kutoboa kwa watu. Watu wakatoboa wakawa vifaru, wakawa matajiri. Watu wakainuliwa waliokuwa chini, maana pazia lilipasuka. Waliokuwa chini wakapandishwa juu, waliokuwa chini wakapandishwa juu, na maadui wakatolewa juu wakapelekwa chini. Tulibadilishana. Maadui walitolewa kule wakapigwa chini, waliokuwa chini wakaenda juu. Sema amina. Mbili. Oh, sikiliza hayo maneno sasa, na hapo namalizia hapo.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Yohana Mtakatifu 19:19 hadi 22.
Amen.
Naye Pilato akaandika anwani,
Oh, Pilato akaamua kuandika haya maneno.
akaweka juu ya msalaba,
Akaweka tangazo juu ya msalaba.
imeandikwa,
Akaandika hivi: huyu ni Yesu wa Nazareti.
Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Wewe ni mfalme wa Wayahudi na ni mfalme wa dunia nzima. Watu wengine.
Basi anwani hiyo
Basi tangazo hilo
waliisoma wengi katika Wayahudi,
watu wakaisoma, wanajua kusoma Kiyahudi,
maana mahali pale alisulubiwa Yesu
maana hapo alikuwa amesulubiwa Yesu,
palikuwa karibu na mji,
palikuwa karibu na mji,
nayo iliandikwa kwa Kiebrania
na hiyo anwani iliandikwa kwa Kiebrania, ikaandikwa kwa Kirumi wa Roma wajue, ikaandikwa Kimeru wa Meru wajue.
na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi
Oh, wakuu wa makuhani
Wakamwambia Pilato,
Wakamwambia Pilato, acha kuandika haya maneno, Mfalme ni mfalme wa Wayahudi.
usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema,
Badilisha useme hivi,
mimi ni mfalme wa Wayahudi.
yeye ndiye alijiita.
Pilato akajibu,
Pilato akajibu kwa ghadhabu,
niliyoandika nimeandika.
yaliyoandikwa yameandikwa. Nataka nikwambie yaliyoandikwa kwa ajili yako yameandikwa, yameandikwa, hujajua. Kifo cha Bwana Yesu, nataka niseme hivi, ni upenyo na ushindi. Yaliyoandikwa yameandikwa, yaliyoandikwa kwa ajili yako yameandikwa. Hujaelewa? Yaliyoandikwa yameandikwa, yameandikwa. Wacha nikwambie, unaweza ukasikiliza kidogo. Pazia la hekalu likapasuka kuanzia juu mpaka chini. Halafu watu wakaona upenyo na ushindi. Watu wakasema hapana, badilisha. Unajua Pilato, wacha tukwambie, hao watu watavimba kichwa. Usiseme ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akasema nitakufa na shingo ya mtu. Haya yaliyoandikwa ndio ya ukweli. Yaliyoandikwa yameandikwa. Haya yaliyoandikwa yameshaandikwa. Yaliyoandikwa yameshaandikwa. Yameshaandikwa katika jina la Yesu. Nakwambia yaliyoandikwa yameandikwa, hayabadiliki. Nataka nikwambie hakuna kubadilisha yaliyoandikwa. Kwenye kifo cha Bwana Yesu kuna upenyo kwako. Kwenye kifo cha Bwana Yesu kuna upenyo kwako. Nataka nikwambie kuna ushindi kwako. Kifo cha Bwana Yesu kuna ushindi. Nakwambia hivi, yaliyoandikwa yameshaandikwa. Umeshaandikwa kushinda. Umeshaandikwa upenyo. Umeshaandikwa kushinda. Kwenye kifo cha Bwana Yesu kuna upenyo kwako. Pilato akasema hivi, watoto wetu akasema hivi, haya maneno haya hayatafutwa. Ndio na maana nakwambia ni upenyo, nakwambia ni ushindi. Pazia likapasuka, wacha waliokuwa wametufunga wakatuachia, wakaenda wakakata rufaa, halafu wakaambiwa hawatakamatwa tena. Yaliyoandikwa yameandikwa, yaliyoandikiwa yameandikwa. Kama watakata rufaa wakasema hamna, tulimfunga kwa milioni 30. Nataka nikwambie pazia limeshapasuka. Wakaandika eti utakaa nyumba ya kupanga milele. Leo Yesu amekuja kutoa ukweli. Yaliyoandikwa yameandikwa. Hakuna mtu wa kukuua tena. Yaliyokuwa yamekufa yanakuwa hai. Yameshaandikwa, yameandikwa. Yesu akawaambia yaliyoandikwa yameandikwa. Pilato akasema ukitaka nife na mtu na shingo yake niitoe nimeishika kwa mkono. Semeni tena hizi habari. Nataka niwatangazie watu wote waliokoka yale Yesu aliyoandika kwa ajili yao. Yameandikwa. Yameandikwa. Akasema pazia likapasuka. Maana ni upendo wa namna gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili yako. Akautoa uhai ili wewe uishi. Akasema na mtu yote atabadilisha. Yaliyoandikiwa yameandikwa. Yes. Maana yatatimia. Yatatimia, kila mtu amwombe Yesu. Baba, yatatimia tulioandikiwa. Tunashuka chini ya miguu yako. Hakuna mtu ambaye yatatimia Bwana. Yesu, yaliyoandikwa yatatimia. Ulioandika Jehova ya ushindi, ya upenyo yatatimia, jemedari wa vita. Ila mtu mwambie Yesu yale ya kwako, maana yanatimia. Yameandikwa, hakuna mtu akuyabadilisha. Yale ulioandikiwa na ukamwa Yesu ukafa msalabani, Jehova yatakuwa. Jehova yaliyoandikwa yatatimia. Mwambie Yesu yanatimia. Mwambie Yesu yanatimia. Mwambie na siku 21 kutoka leo yataonekana mpaka na maadui. Yesu anayatimiza. Yaliyoandikwa yatatimia. Rakaria mokoba, wale waliokuwa wamefungwa, wale waliokuwa wamezuiliwa ng'ambo, mapazia yanapasuka, mapazia yanapasuka. Unaweza ukapasua pazia, pazia linapasuka, ipasulia hapo hapo waliko, ila pazia lilozuia wale waliozuia na wachawi, wale waliozuia na laana, wale waliozuia na mizimu, wale waliozuia na waganga wa kienyeji, wale waliozuia na umaskini, wale waliozuia na ufukara, wale huduma zao zilizoshikiliwa mahali, mapazia yanapasuka, pazia yanapasuka, mapazia yanapasuka, mapazia meusi, mapazia meusi ya wachawi waganga, makaburi, makaburi Kila moja inapasuka, hakuna ambaye atabaki kama alivyokuwa, lazima ipasuke. Aliyesimama anapasuka kichwa, aliyesimama kukuzuia utapasua kichwa, atapasuliwa kichwa anayesimama kwenye maisha yako. Huyo aliyesimama, huo ugonjwa unapasuka, unapasuka vipande vipande, hilo kaburi, hilo shimo, hilo pango, hiyo nyumba, hiyo uturubai, hiyo chupa uliowekwa, waliowekwa kwenye chupa za waganga wa kienyeji, waliowekwa kwenye karatasi na viroba, waliowekwa kwenye viroba, waliowekwa kwenye nyumba za watu, waliofungiwa mahali, nyota zilizoshikiliwa, mapazia yanapasuka, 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 yanapasuka. Pasulia hapo chini, pasulia hiyo kitu, pasua, pasua. Waliofungwa na roho za kichawi, waliofungwa na laana, roho za umaskini, nasema inapasuka, nasema pasua, ipasulie chini, ipasulie hapo chini, ipige, ipige hata kwa mikono miwili. Wewe utajua usimame upige magoti. Oh, pasua, pasua, pasua. Nataka tupasue hiyo miamba, lazima tetemeko lije. Tunapasua, tunapasua, pasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu anapasua. Tunapasua kila mahali watu wameshikiwa. Pasua, pasua hiyo kitu. Tunapasua chupa za waganga, tunapasua makaburi ya waganga. Hayo makaburi yanaachia nyota za watu, yapasua, yapasua. Hayo makaburi yanaachia maendeleo, yanaachia miguu ya watu, yanaachia watu, yanaachia vijana, yanaachia wakaka na wadada, yanaachia ndoa za watu. Hayo makaburi yanaachia nyumba, yanaachia maisha. Hayo makaburi ya magonjwa, hayo magonjwa pasua, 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 pasua. Hiyo roho ya mauti, hizo mauti zinapasua, pasua, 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 pasua. Leo napasuka kutoka juu. Hiyo ndio aliyoshikilia.